Kupiga mswaki vizuri kutaweka meno na ufizi wako katika afya nzuri na kupunguza hatari ya kupata magonjwa sugu. Lakini wengi wetu hatujui kupiga mswaki ipasavyo. Tumekuwa tukipiga mswaki tangu tulivyokuwa wadogo sana utotoni, lakini wachache wetu wanajua jinsi ya kupiga mswaki vizuri kwenye meno yao. Kulingana na utafiti kutoka Sweden, karibu mtu mmoja kati ya watu 10 hupiga mswaki vizuri. Katika uchunguzi wa watu 2000 wanaoishi nchini Uingereza, kampuni ya bima ya afya ya Uingereza, karibu nusu walisema hawajui jinsi ya kupiga mswaki vizuri. Josephine Hirschfeld, mhadhiri wa udaktari katika chuo kikuu cha Brigham nchini Uingereza, alisema ikiwa huna mwongozo rasmi kutoka kwa daktari wa meno au usafi wa mazingira, kuna uwezekano kwamba hujui jinsi ya kupiga mswaki vizuri. Kwa uzoefu, nadhani ni hali kama hii katika nchi yoyote. Karibu sana, mimi naitwa Dylan DD3 na hii ni About Bongo TV kupitia Chocho za Mitaa. Leo nataka nikujuze ni kwa namna gani ambavyo afya ya meno inatokea. Watu wengi tumekuwa tukipiga mswaki tangu zamani, lakini hatujui ni jinsi gani au ni namna gani ambavyo tunaweza kufanya meno yetu kuwa mazuri endapo tutapiga mswaki kwa ufasaha. Watu wengi tumekuwa hatujui ratiba za kupiga mswaki. Sasa mimi leo nitakuletea ratiba gani nzuri ambayo itakusababisha wewe meno yako yawe katika hali nzuri na kumfanya mtu hata akikuona tu basi yawe yanavutia. Watu wengine meno yao ni ya njano, na hii husababishwa na kuto kupiga mswaki vizuri na vyakula ambavyo mtu anakula. Kuna wakati muhimu na muda muhimu wa kupiga mswaki, aidha ni kabla ya kula au baada ya kula, lakini hapa utafahamu zaidi na kwa undani zaidi. Fanya hivi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu kisha ibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa na urahisi mkubwa sana kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Karibu sana, mimi naitwa Dylan. Unaweza kuwa mmoja wa watu ambao hupiga mswaki asubuhi baada ya kunywa kikombe cha kahawa au chai, au watu wanaopiga mswaki kabla ya kulala. Kwa njia yoyote, swali ni jinsi bora ya kuzuia harufu mbaya. Unapaswa kupiga mswaki meno yako mara baada tu ya kuamka au baada ya kula mlo wa kwanza. Wataalamu wanaamini kuwa ni bora baada ya kula au kunywa kaa nusu saa then ndio ukapige mswaki. Yaani unavyoamka na kula chakula kaa nusu saa ndio ukapige mswaki. Swali lingine ni jinsi gani bora ya kuzuia kubadilika kwa meno ambayo hubadilika kuwa mekundu, ambayo husababishwa na vinywaji vyenye kahawa kama vile chai na kahawa yenyewe. Kahawa inapoingia kinywani huathiri moja kwa moja meno. Ina dutu ambazo hufanya meno kuwa ya rangi haraka, kuwa rangi ya njano au nyekundu. Ni muhimu kuzingatia kwamba kuna aina mbili za rangi ya meno. Mojawapo ni ugonjwa ambao unaweza kuzaliwa nao. Aina ya pili ni ile inayotokana na vinywaji na vyakula vinavyosababisha meno kuwa ya rangi isiyo ya asili. Kwa aina hii ya pili ni kawaida sana katika watu wa sasa hivi. Hii hutokana na dutu kwenye meno ambayo inaweza kutoka kwa kahawa, chai, vinywaji vya baridi na aina tofauti tofauti ya vyakula na mboga mboga. Amy Anderson, daktari wa miguu anayefanya kazi na BBC nchini Marekani, aliwahi kusema kwamba vinywaji vya kahawa vina rangi nyekundu, kwa hivyo vinafanya meno kuwa mekundu sawa na vile vinavyogeuza kuwa ya njano. Hata hivyo, kahawa sio jambo baya zaidi ambalo husababisha meno kubadilika rangi, lakini huyu anaitwa Andrew Rice, professor katika chuo kikuu cha Florida, aliwahi kusema kuwa kahawa haifanyi meno kuwa rangi rangi kama vile divai nyekundu na aina fulani ya chai. Je, utando wa meno unaweza kuzuiliwa? Nataka nikupe majibu ufahamu ni kwa namna gani ambavyo unaweza kuzuia utando wa meno. Bakteria kutoka kwa vyakula na vinywaji fulani hubaki kinywani na hata hivyo na kusababisha mabadiliko ya rangi na harufu. Bakteria hao hupanda kula sukari inayobaki mdomoni mwako, na inapofanya hivyo hutoa asidi, hivyo asidi hushambulia meno yako na kusababisha meno kutoa harufu. Unapotumia vinywaji vinavyojumuisha kahawa, unaona rangi rangi kwenye meno au chini ya ufizi, kwa sababu ndiyo hali ilivyo inapoanzia. Mwingiliano wa chakula na nyasi husababisha kubadilika rangi na inakuwa na nguvu kila wakati. Mwingiliano wa chakula pamoja na mboga za majani husababisha meno kubadilika rangi. Madoa mengi ambayo hupenya kwenye meno yanapopaswa kutibiwa na vifaa vya meno na unapopaswa kutembelea ofisi ya daktari wa meno mara mbili kwa mwaka. Ikiwa hutaki kwenda kwa daktari wa meno, unaweza kutumia kemikali za kufanya meno kuwa meupe kama vile hydrogen peroxide. Lakini hakikisha unaongozwa na mtu ambaye anajua, kwa sababu unaweza ukaitumia vibaya na kufanya hali hiyo kuwa mbaya zaidi. Suluhisho la dawa ya meno. Jibu la swali la kwa nini meno yanakuwa na rangi mara nyingi hujieleza yenyewe. Kwa watu wengi, mabadiliko ya meno hutokana na sababu hawapigi mswaki vizuri. Ikiwa basi wanapiga mswaki, Hawatumii vifaa maalum ambavyo vinaweza kusaidia kupiga mswaki. Kwa hiyo kupiga mswaki kunapendekezwa, ambayo ina maana ya kupiga meno vizuri na chini ya ufizi. Wataalamu wanapendekeza kupiga mswaki angalau mara mbili kwa siku. Ni muhimu kuimarisha meno na kujaribu kuondoa madoadoa kwa sababu inaweza kuhatarisha ufizi. Katika nchi fulani kama vile Brazil, madaktari wanapendekeza kupiga mswaki angalau mara tatu kwa siku. Hii ni kutokana na aina ya vyakula ambavyo vinapatikana katika nchi hiyo. Inapokuja chakula cha mchana na chakula cha jioni, ni wazi kupiga mswaki baada ya kula chakula hicho. Lakini wakati wa kufungua kinywa ni tofauti. Watu wengi hupiga mswaki kabla ya mlo, wengine baada ya mlo. Hata hivyo, Anderson pamoja na Rice wanakubaliana na hilo wakisema kuwa ukitumia mkakati huo kwa muda mrefu meno yako yatabadilika kwa kuwa na rangi nzuri na nyeupe na ambayo inavutia. Yaani wanasema kwamba ukitumia mkakati wa kupiga mswaki kila baada ya kula itasababisha meno yako kuwa na hali nzuri na kuwa na rangi nzuri. Bwana, huo ni ufafanuzi kidogo na pia ni mbinu gani ambazo unaweza ukatumia kusababisha meno yako kuwa katika muonekano mzuri na vile vile meno yako kuwa katika hali nzuri, yani kutokuwa na harufu ya mdomo pia kwa ujumla. Mara nyingi watu tumezoea tunapiga mswaki pindi ambapo tunakuwa tumeamka na vile vile pindi ambapo tunakuwa tumetoka kula. Kimsingi ni kwamba mtu atakuwa upige mswaki pindi ambapo unatakiwa umemaliza kula na vile vile kabla ya kulala. Yaani umekula chakula cha mchana unatakiwa upige mswaki, na vile vile unapokula chakula cha usiku basi pia unatakiwa upige mswaki ili mradi kulinda athari ya asidi ambazo zinapatikana katika mdomo baada ya kula vyakula hivyo. Vinywaji kama kahawa pamoja na chai vinasababisha meno kubadilika rangi, na hivyo unapomaliza kunywa chai unatakiwa upige mswaki ili kuhakikisha kwamba meno yako hayabadiliki kuwa na rangi ya utofauti. Bwana, hiyo ilikuwa ni Chocho za Mitaa kupitia About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani ndio ambao ulikuwa unaisikiliza. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, fanya hivi, hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hiyo. Alafu kisha bonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa na urahisi mkubwa sana kwako na itakusaidia wewe, itakupa uzito wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Hii ilikuwa ni Chocho za Mitaa, mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Hakikisha kwamba una subscribe hapo chini na vile vile unabonyeza kengele yako, like, subscribe, share. Vile vile usiache kubonyeza kengele yako, na habari zetu zote, taarifa zetu zote zitafika kwako kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Asante sana.
Kwa hatua, chocho za mitaa. About Bongo TV.